I remember sisi tumemaliza pale Koit. Kozi yetu waliifuta, ilikuwa inaitwa Food and Biochemical Engineering. Wamefuta. Wakaanzia college pale ya nini ile naita hiyo. Wakati naanzishwa walitutafuta tuliomaliza ili tuje twende China tukasome alafu tuje tufundishe hapa. Mimi GPA 3.2. Wanataka 3.5. Lakini mimi ni mwalimu by nature. Si unanielewa? I'm flexible to learn, lakini GPA yangu ikaonekana sina akili. Wakatafuta watu hawataki kwa sababu wenye GPA kubwa they are not teachers. Na ndio maana hata malecturer wengi sio walimu. Ni alisoma kafaulu tu. Kwa akija akifundisha uelewi. Kwa sababu he is not a teacher. Walimu ni wachache. Si mnanielewa? Mimi nilifundishwa physics form 5. Mwalimu alitufundisha gravitation, anafundisha kitabu ameweka hapa, anachungulia, anaandika, anachungulia. Siku mbili akasema gravitation imeisha. Nikachukua past paper nani zile mnaita pamphlet na maswali na majibu. Ila nijibu tu kwa solve alafu naangalia jibu. Nikasolve maswali 12, topic imeisha. Sikupata hata hiyo. Nikasema topic imeshaisha, nimefanya sijapata hata moja. Kwa hiyo NECTA itakuwaje? Na zero kwenye topic. Kumbe mwalimu hajui kufundisha, alifaulu tu. Elimu ya kukariri. Wenyewe wengine mko mwaka wa tatu mnamaliza. Nikikuletea paper ya semester iliyopita ile ile ufanye. Hamtapata A. Inaitwa cram and forget. Cram and forget. Sasa when it comes, sasa hiyo haiwezekani elimu kama hiyo eti utaenda kule na wewe uonekane ni Alice Kapiga. Mlishawahi kuona mtu ana sifa kwa sababu amesoma sana? Mna maprofesa wako kibao ndani hata tuwajui. Mwingine akiteuliwa anasema kumbe na huyu ni profesa. Lakini Joti sasa kila mtu anamjua. Kipawa kina nguvu kuliko elimu.
Sana.
Na kipawa ndio kitakufanya wewe ufanikiwe. Hii elimu uliyopata weka kaponi kidogo. Mimi nimekuwa nikiajiri, nilikuwa nimeajiriwa, nikawa head of department, nikawa naajiri. Tena wengine walikuwa wametoka hapa chuoni. Ni aibu. Mtu hajui kujieleza. Kwa unamuuliza tu, how did you sleep at night yesterday? Hivyo tu, nataka nijue anaweza kujieleza. Kujikunja hajui kwa Kiingereza. Kujinyosha hajui. You see, you see, you see. Juzi nilikuwa natafuta office administrator. Tumefanya interview mpaka nikachoka. Nikasema jamani, nileteni basi watu. Hata hizo job zenyewe mnazozitafuta, uwezo hamna.
Yes.
Ni aibu. Mtu ana degree hajui kujieleza. Mwingine anamfanyisha interview ya mchati. Nitakupa kazi kweli? Yeah. Manners hakuna. Anyway, let us do this.
Na kuomba wiki ijayo uje kwenye kipindi.
Asante. Connection hiyo. Na ndio maana nitaka usiondoke.
Kwa
Nitaka unisikilize ili nipate chance nisiombe.
nakuomba very serious, very serious, Jumamosi ijayo, very serious.
I'm putting into my calendar, I will be there.
Thank you, sir.
You're welcome. Tutawasiliana, tuna namba bwana. So, kitu kingine ambacho kinawafelisha vijana, mnapenda hela sana wakati uwezo hamna. Alice Kapiga amesema ile namba 2 ya kujitambua, uweze kufanya kitu bure ujisikie raha. Fedha huwa ni matokeo baada ya kutatua shida ya mtu. Huwezi ukapata hela wakati uwezo huna wa kutatua shida. Hata mtu anaye, ndio maana hata kwenye mishahara hatukulipi mwanzoni. Hamjawahi kujiuliza kwa nini salary zinatolewa mwisho? Mtu ushasaini mkataba kwamba umeajiriwa tena permanent. Kwa nini usinipe mshahara mwanzoni? Si umefanya kazi kwako?
Kabisa.
So kwa nini usinipe mwanzoni? Siwezi kulipa mwanzoni, you have done nothing. I can't measure kwa sababu inabidi you produce the entire month, ni quantify ulicho produce, nikupe against. Na ndio maana huwa tuna vitu vinaitwa KPI, Key Performance Indicator. If you don't do them, I will fire you. Sasa wewe unakuja unaona kwetu, mwingine anakuja unajua kwetu mimi ndo wa mwisho, mama amenani, ungenisaidia tu. Mimi siajiri matatizo. Nataka produce kwa sababu una matatizo na mimi na matatizo, ndio maana natafuta mtu anisaidie matatizo yangu ili tuzalishe hela, wewe upate cha kwako na mimi cha kwangu.
Yeah.
Wewe unakuja kulilia matatizo, ni ajili matatizo badala ya kuajiri solution. Oh, there is a problem.
Mwalimu alikuwa anawafundisha hapa kuhusu how to do interview. Siku moja nimeitwa, nimemaliza chuo tu nikaona tangazo wanasema wanatafuta meneja. Kahawa huko Moshi. Nikasema meneja kwetu kijijini wa Kigoma kule wanalima kahawa, nikafikiri naweza. Si nika apply wakaniita bwana. Nilipigwa swali hili chali. Meneja, wewe meneja. Wewe meneja umemaliza swali hapa. Unajua maana ya manager wewe? You can't be a manager straight from school. You can't. Who will employ you? Who? Manager, una manage nini? Na wengine ambao mnamaliza degree ya kwanza. If you don't want to be an academician, don't go and do masters. What are you mastering? Yaani nyinyi si mkoje? Una master nini? Huna experience, unaenda kumaster. Kama unataka kuwa academician, uje ufundishe. It's okay. Lakini wewe utakuwa na matatizo. Ndio zile entrepreneurship. I show nimekuonyesha hii CV yangu hapa. I'm certified to teach. Hivi ni vyuo vya Marekani. Kwa nini mimi ndo nafundisha? Chuo kikuu Dar es Salaam hapa hawezi kuniajiri, GPA ndogo. Lakini huku wanakubali kwa sababu gani? I'm an expert in my field. Kwa hiyo ninahamisha uzoefu nilionao kwa wanafunzi. Na ada yenyewe mimi chuo nilisoma, afu baadaye wakanifanya kuwa trainer, afu nikawa na manager. Tawi lao hapa. Why? Because I know what I'm doing. Sasa unakuta mtu kuna mwalimu alitufundisha hapa miaka hiyo. Tumeingia entrepreneurship. Cha kwanza akatuambia, good morning ladies and gentlemen. Tukasema good morning sir. Yeah, I'll be taking you through this course, entrepreneurship. If you want to be an entrepreneur, go ahead. But myself, I will teach and I will remain here teaching. I'm not going to be an entrepreneur. Ndio. Ambia wewe ninyi kama mnataka kuwa wajasiriamali, nendeni. Mimi ni mwalimu nitawafundisha, nendeni mkawe wajasiriamali. Mimi hata duka sifungui, naendelea zangu kufundisha. Tukasema sawa. Sasa elimu ya mtaani kule ni expensive. Hii course mimi nimesoma siku 14, milioni 2.3. 14 days. Ambayo ni ada yako ya chuo mwaka mzima. So hizi elimu haziwezi kufanana. Nikataka kusoma Master of Business Administration chuo kikuu Marekani. Hiki Regent University online, ada milioni 50. Hapa UDSM Masters MBA shilingi ngapi? Milioni 6 si milioni 8. Hizi elimu haziwezi kufanana. Halafu ukishamaliza hii elimu ya hapa ukafika university, ukitaka kwenda mtaani, tumia haka ka introduction huko kapata kusoma sasa real education ya mtaani. Kwa sababu kule mtaani kuna madude. So ukitumia uwezo huu angalau umeshajua. Yaani mimi nasemaga hii jana yote ni kupata definition. Nikiona vinavyoendelea mtaani. So many things. Sasa kama unataka kweli kuwa mjasiriamali, prepare yourself. Alafu usije kuwa mjasiriamali kwa sababu ya tamaa ya pesa. Eti nataka nipige hela, nikiwa na mambo yangu, nanunua gari kali. Wewe. Why watu wanafeli? Lack of vision and purpose. Mlishai kuona kampuni ina vision and purpose imeandika pale, our vision is to make big big money. Kampuni haiwezi kuandika eti vision yao na purpose yao ni kupiga hela. Hakuna. Sasa ukija huku ukataka eti unakuja kupiga hela, huku tuna solve matatizo ya watu. So if you want to be an entrepreneur, make sure you have vision and purpose. Why do you want to do that thing? Sio uli upige hela, hapana. Sasa vijana wengi hawana maono. Na mtu yeyote asipokuwa na maono, anafanya lolote, anakula lolote, unabeba mimba kabla wakati, unaoa kabla wakati. Yaani ni vurugu. Kwa sababu hujui unakoenda. But if you have vision, unajua kabisa mimi nilipofika 2016 ndio niliacha kazi. Na mshahara wangu mzuri 2.2 million. Nikapiga chini nikamwambia director, kwa heri, ninaona hii nchi sio ya kwangu. Nikaenda zangu nyumbani nikakaa, brother kaniuliza, mbona wewe kazi? Nikamwambia nimeacha kazi. Una nyingine? Nikamwambia hamna. Umerogwa? Nikamwambia sijarogwa. Kwa sababu it's not common. Unaacha milioni 2 bro, 240,000. Unaenda kukaa nyumbani. Kwa nini nilienda nyumbani? Mwaka 2015 nilikuwa kila mshahara ukiingia bonus naandika. Kabla hela kutoka, mimi ndio maisha yangu hayo. Yaani situmii hela ikiingia situmii mpaka niandike. Kwamba nitatumia hiki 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 hiki.
Excel inapiga hesabu. Oh, cash flow. Mama, kumbe nikitumia hivi nabaki na 3,000. Naanza kuangalia wapi kuna hela nyingi. Nimebaki na buku tatu tu. Naangalia matumizi ya ovyo ovyo napunguza. That's how I live. Lakini wewe ukipewa sasa 200,000 ikiisha ndio unashtuka. Hivi imeenda wapi? Alafu na wewe unataka uwe tajiri. Come on. Hakuna tajiri wa hivyo. Lack of important business skills. Wewe hujui sales, hujui marketing, legal issue, record keeping, mambo ya finance. Huwezi kuwa mjasiriamali. An entrepreneur must know these things. Kwa sababu ukianza kuwa mkurugenzi, wewe ndio unakuwa sales, wewe ndio unakuwa marketer, wewe ndio unakuwa finance. Kwa sababu wakati mwingine unakuwa hujafika level hata ya kuajiri mtu. Sasa inabidi uvijue hivi vitu vyote. Vijana wengi wanaomaliza akitaka kujitambua, anataka kufanya biashara, cha kwanza nampaga site inaitwa alson.com. Andika. Mwambia nenda kule kapige course ya sales. Yaani huwezi kama mjasiriamali hujui sales. Hata Alice Kabiga huyo ni sales huyo. Si unaona anakuambia anapeleka mtoto wako, wewe mimi nitakutangazia. Lakini mtoto wangu asome. Hiyo ni sales. You have to know these things. Fear of unknown. Hapa mkitoka hapa mwambia jiajiri, hata unachokiogopa hata ukijui. Ukijui, kwa mtu anashindwa kuanzisha biashara. Na ni kwa sababu gani? We are trained to be fear. To with fear, yani tumetrainiwa tangu vidudu mpaka chuo kikuu tuwe waoga. Waoga, woga, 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 woga. Unaogopa hata unachokiogopa ukijui. Mimi nimeacha kazi naambiwa sasa itakuwaje? Nikamwambia subirini mtaona itakuwaje. Passion. Mimi na intellectual capacity. Sasa angalia, intellectual capacity kanipa GPA ya 3.2.
Imagine.
Imagine. Lakini mimi na uwezo wa kujisomea lolote, field yoyote. Imradi it's around my calling.